Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mapenzi haya ni mapenzi ya daima, na watu wote, Watanzania wote watakapoona reflection ya kura za leo, waone reflection ya mapenzi ya wanachadema kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Waone huu ulikuwa ni wakati ambao Mungu aliukubali kwa Tundu Lissu kuweza kubeba bendera yetu. Kwa wale ambao tumekampeni, mnajua tumepambana, mnajua tulikuwa na wanasema nilikuwa na roho thabiti ya kutaka kushinda, lakini Mungu ikampendeza zaidi Lissu apeperushe bendera yetu. Naomba nimalizie moja kwa kuwaondoa shaka wanachadema juu ya imani yangu na mapenzi yangu binafsi kwa chama hiki. Nikiwa nimekaa pale, kijana mmoja amenifuata. Nakumbuka tu ameniambia yeye ni engineer, na aliongea kwa uchungu. Wengi walikuwa wanakuja tunapiga selfie, lakini yeye alishika bega la hapa. Nikasema, kaka vipi? Akaniambia, Mheshimiwa Nyalandu, nakuomba usije ukahama Chadema. Nikamwangalia, akaniambia tena, lakini alikuwa anataka kulengalenga machozi. Ananiambia usije ukahama Chadema. Mwenyekiti wangu na mheshimiwa wangu Lissu, naomba nirudie, Chadema nimekuja kwa mapenzi ya Mungu, na hakuna amount ya disappointment ambayo inaweza kanifanya mimi leo niondoke kwenda chama chochote au kurudi Mapinduzi. Haiwezekani. Kwa hiyo naomba niseme kwa wale walionipa kura na wale hawajaninyima, wamezisogeza tu kwa Tundu Lissu. Wale mlionipa kura ya ndio na wale mliozisogeza kwa kaka yangu na ni mkubwa wangu, mimi nasema ninawapenda upeo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema binafsi, I pledge allegiance to this party. Nitashirikiana chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa taifa na uongozi wa chama chetu kufikiria tuifanyaje kampeni hii. Nitashirikiana na uongozi huu kwa kadri itakavyowezekana kufikiria mgombea wetu urais afikeje huko, afanyaje kampeni zake, ashinde vipi. Na alisema makamu mgombea makamu mwenza, mgombea mwenza wa urais, rafiki yangu Mwalimu, na hilo neno alivyosema likanigusa kidogo. Akasema, bwana, chama hiki lazima ujaribiwe, ukue. Na labda Nyalandu Mungu alikuwa anampitisha katika maisha yangu. Nimegombea kweli kweli, nimegombea nilikuwa rais wa wanafunzi Amerika. Ni wakati nasoma Amerika, mimi ndio nilikuwa katibu mkuu wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Amerika. Nimegombea kote, nashindwa, nashinda. Leo hapa nimejaribiwa, na niliwaambia ile timu yangu, na kipekee pia nilimwambia mwenyekiti nyumbani kwake siku moja, nilimwambia bwana, mimi mbona sijawahi kushindwa uchaguzi? Itakuwa, nilimwambia mtu huu utakuwa ni mara, kama nitashindwa uchaguzi huu itakuwa ni mara ya kwanza mimi kushindwa uchaguzi. Na kweli imekuwa mara ya kwanza nikashindwa uchaguzi, lakini aangukae asimame. Upendo wa Chadema utuunganishe. Twendeni Singida, twendeni Morogoro, twendeni Zanzibar, twendeni Mbeya, twendeni Kigoma, twendeni Sumbawanga, tukaishinde CCM.
Okay, asante.
Peoples, peoples. Na nawaomba tuwaambie CCM, here we come. Naomba neno la mwenyekiti sasa, sasa amani iwe nayo.
Subscribe Mwananchi Digital.